Nitakuwa na machache, alafu nikaribishe gavana wetu, alafu yeye akakaribishe spika. Mimi nasimama hapa kwa niaba yangu na ya familia yangu na watu wa Kimilili kusema pole kwa kupoteza mzee Suleiman Kasuti Murunga. Tunakupigia pole mama, kwamba Mwenyezi Mungu akurehemu, akupake mafuta ili akusaidie uweze kushinda. Ni vigumu sana, lakini kwa vile hauko peke yake, wako wamama wengi ambao ni wajane Kenya hii, lakini Mungu amewalinda. Niko na matumaini kwamba Mungu atakulinda pamoja na watoto wako. Mimi huyu Mheshimiwa Suleiman Murunga tulikimbia na yeye mwaka wa 2017, tukatafuta kiti ya ubunge, na hii maneno ya kutafuta maneno ya kuongoza watu ni Mwenyezi Mungu ndiye anapanga. Tulikimbia 2013, Mheshimiwa Murunga akatushinda sisi wote, akakuwa mjumbe wa hapa, akatuongoza miaka 5. Ikafika 2017, mimi nilikuwa nimejifundisha kwa Suleiman Murunga. Mheshimiwa Suleiman Murunga alikuwa mtu mkarimu, alikuwa anakula na watu. Mimi nikasoma hiyo pia nikaanza kukula na watu, na ndio maana nilimshinda 2017, bure ilikuwa ngumu zaidi. Na kuanzia ile wakati tukakuwa marafiki, tukakuwa tunashinda na yeye, tunapanga na yeye maneno mengine mingi. Sababu hiyo ndio mipango ambayo Mungu anapanga. Kwa hivyo leo tunakuwa hapa tukisindikisha Mheshimiwa Suleiman Murunga. Kama sisi wote ambao tuko hapa, hakuna yule mtu ambaye ni mkamilifu. We have our own weaknesses ambayo Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anajua. Kwa hivyo tunamsindikisha shujaa ambaye alikuwa mjumbe yetu miaka 5 na amewasaidia watu wengi sana katika jamii yetu hii ya watu ya Kimilili. Jambo ya pili, hii dunia yote hii ambayo tunaishi sisi tukiwemo ni watu ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anagawa watu, kila mtu na kazi yake. Tangu tupate uhuru tumekuwa na viongozi wengi ambao wanakuja wakiondoka. Na ile siku ya mwisho ikifika, kila mtu ataambatana kulingana na matendo yako ambayo alifanya. Nafasi yote ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu tuitumie kubadilisha maisha ya wananchi, hata kama sio yote, but we have to make some difference that cumulatively when other people come, wananchi watakuwa wazuri, mambo yao itakuwa iko sawa sawa. Mimi kwa mara ya kwanza nataka nichukue nafasi hii kumshukuru huyu Eugene Wamalwa kwa mazungumzo ya busara ambaye amezungumza hapa siku ya leo. Mheshimiwa Waziri, ukiendelea kuzungumza vile umezungumza hivi mara 10, mara 15, jamii yetu hii itabadilika na watu wataanza kutuheshimu. Hata yule mzee ambayo tumenasa tukaleta kwa serikali kwa Kenya Kwanza, yule mzee Raila, fwe khumanyile khuli umwene yalinga omusecha nakecha munju mwowo asaba hata mama enamba ye simu. Omwene oyu khulamuchungusanga. Nataka kuambia watu ya Bungoma kwamba sisi watu ya Kenya Kwanza, vile tulienda kupiga kura na tukachagua Rais William Ruto, tulikuwa tumekubaliana kwamba huyu Moses Masika Wetangula kwa niaba ya watu ya mkoa ya Magharibi atakuwa Speaker of the National Assembly. I want to assure you, hiyo haiwezi ikabadilika. Yale matamshi ambayo inaenezwa na watu kwamba vile tumefukuza Riggy G, sijui tutakuja kufukuza Speaker Moses Wetangula, hiyo ni fitina ya Wangoyo ambayo ndiyo ndoto ya mchana, haiwezi ikatendeka Kenya hii yetu. Kwa sababu Papa wa Roma sio mtu tu ya kuchukuliwa kwa kiti na kuwekwa chini.
Huyu ni mwanaume kamili, na I can assure you all is well. Tutaendelea vile tulipanga mpaka tufike kule mwisho, vile wananchi wa Kenya watatukubalia sisi kwenda kule mbele. Jambo yangu ya mwisho, bandu be Kimilili, bali ukhabona enyama ya luno wenyala khwisa ebebe ta. Bali sisio aba sisio. Kamani niko khurumikhile khwombakha Wetangula, khwendelee khumutikiya. Owasio nomunyola khungila akhakapana kalwile, omumina liwa wamuwa kamechi kanywa kaendelea nende safari, somutesakho liwa lindi tawe. Kwa sababu kila mtu ako na nafasi yake, kila mtu alipewa nafasi na Mwenyezi Mungu ili aitumie kubadilisha maisha ya wananchi ambao Mwenyezi Mungu ametupatia ili tuwalinde, tuwaelekeze kwa njia ambayo iko sawa sawa. Mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Nachukua nafasi hii kumkaribisha gavana wetu Mheshimiwa Ken Lusaka, alafu yeye akishamaliza kuongea atakaribisha Speaker Moses Masika Wetangula. Murio muno bandu basewera mwe chikhabiko.
Basi asante. Basi asante.